Kwa kujumuika nasi kwenye Citizen Nipashe Jumamosi ya leo. Jumapili, samahani, naona siku nazipeleka nyuma. Lakini bila shaka niko tayari kukupasha taarifa za kuaminika kutoka kila mahali ndani na nje ya nchi. Lakini kwanza, kokaini ya shilingi milioni 85 yanaswa uwanjani Jomo Kenyatta. Polisi hapa jijini Nairobi wamemtia mbaroni mwanamke mmoja aliyekuwa akisafirisha mihadarati aina ya kokaini ya thamani ya shilingi milioni 85.6. Yasemekana madawa hayo yalikuwa yakisafirishwa kutoka nchi ya Peru kuelekea jijini Kampala nchini Uganda. Polisi pia wametoa vitambulisho viwili bandia kutoka kwa mshukiwa huyo anayetarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Kwa mtazamo wa kawaida waweza kudhania huu ni mzigo wa kawaida. Makasha haya mawili yalikuwa na vibandiko vilivyoashiria ni mali ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo UNDP. Baada ya kutiliwa shaka, polisi wakayafungua makasha hayo na kupata kumbe ni mihadarati aina ya cocaine. Makachero katika angatua ya Jomo Kenyatta walianasa madawa hayo yenye uzani wa kilo 21.4 ambayo yasemekana yalikuwa yametoka nchini Peru yakapitishwa nchini Brazil kisha Afrika Kusini kabla ya kunaswa katika angatua ya Jomo Kenyatta. Kilichosababisha makasha hayo kutiliwa shauku ni kufuli nne zilizokuwa katika kila moja.
There was also a problem to unlock the padlocks because she was telling the police that the keys were not there, they were at their headquarters.
Mshukiwa huyo kwa jina Ann Bisaso Birungi mwenye umri wa miaka 44 na pia raia wa Uganda, pia alinaswa na vitambulisho viwili bandia.
When she told us that she doesn't know even the headquarters where it is, we confirmed automatically that she was a drug trafficker.
Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa na polisi akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho. Kutokana na hali kwamba mshukiwa aliweza kusafiri katika mataifa matatu kabla ya kunaswa hapa Nairobi, ni dhahiri kwamba idara za usalama zina kibarua cha ziada katika vita dhidi ya mihadarati. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, Nairobi.
Mtu kula chake ni halali.
Mpasho huu wa kileo una maana iliyo wazi, kwani haina maana kumlaumu mtu ambaye anakula jasho lake.
Kipindi hiki cha Kumekucha sehemu ya pili, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Juni 7, kama kawaida tunaangalia kurasa za mbele na za michezo katika magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema ajali ya daladala yaua watu 6, 29 wajeruhiwa, baadhi wakatika miguu na mikono, waliangukiwa na gari lililoshindwa kupanda mlima. Habari nyingine inasema ushoga wazidi kulitesa kanisa na polisi mbaroni kwa mauaji ya raia. Na kuna habari nyingine inasema hapa mengi yasema watoto wasioenda shule kwa njaa, umasikini unakuwa endelevu. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Sema Usikike katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema mamluki kibao wafumwa CCJ, yadaiwa walijiandikisha kama wanachama wazuri. Ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti la Sema Usikike. Gazeti la Tanzania Daima kuna habari ambayo inasema polisi wafanya unyama, wavamia nyumba usiku, watembeza kipigo. Na habari nyingine inasema aliyemvaa Lowassa ajitoa, uonevu wa mkera jaji mkuu. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira kuna habari ambazo zinasema walafi wakataliwe Oktoba, asema Malasusa, na 6 wafa ajalini Zanzibar. Wabunge waikataa bajeti ya Wizara ya Sheria. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Majira.
Gazeti la This Day katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema ripoti yasema rushwa bado ni tatizo, yazidi kutapakaa. Ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti la This Day. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema serikali yasema mpango wa kutoa chakula mashuleni utakuwa ni kwa shule zote. Na habari nyingine inasema mbunge azungumzia bajeti ya serikali, asema ina mapungufu, na Tendwa asema uhakiki wa wanachama wa CCJ kuendelea. Hizi ni habari ambazo zimechukua nafasi katika gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele. Na sasa tuangalie upande wa michezo katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Majira. Kuna habari ambayo inasema uchaguzi mkuu Yanga Juni 27, Twiga Stars kujichimbia Marekani na Taifa Stars yatupwa nje michuano ya Chani. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Majira. Gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema Madega ang'olewa Yanga na Stars yang'oka Chan. Ni habari ambazo zimechukua nafasi katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Sema Usikike kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema Tusker yazisitisha Simba, Yanga na Stars kuandika historia leo. Mafisadi wa Simba kuburuzwa kortini. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Sema Usikike kwa upande wa michezo. Gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema Taifa Stars Charlie Rwanda, na habari nyingine ni hiyo ya Madega atimuliwa Yanga na kujiliwaza kwa Brazil leo. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo. Gazeti la The Champion kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema Madega atupiwa virago Yanga, ni habari ambayo imechukua nafasi. Nyota Twiga azua tafrani Eritrea na Maximo amweka kiporo Boban, ni habari ambazo zimechukua nafasi kwa upande wa michezo katika gazeti la The Champion. Gazeti la The Guardian kwa upande wa michezo ni habari hiyo hiyo ya Brazil na Taifa Stars leo, na habari nyingine inasema mchezaji wa gofu wa Arusha ashinda na timu ya cricket ya Kigogo yaifunga timu ya Union. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la The Guardian kwa upande wa michezo. Hadi kufikia hapo, watazamaji wetu, ndio tumekamilisha kipindi hiki cha Kumekucha sehemu ya pili. Asanteni kwa kuwa nasi na asubuhi njema.